Kwa nini hiki chama ambacho kimeshiriki kila uchaguzi mkuu tangu 95, kwa nini leo kinasema kusipokuwa na mabadiliko tutazuia uchaguzi usifanyike? Sisi ndio chama ambacho ukiondoa CCM hakuna chama kingine cha siasa nchi hii ambacho kimewahi kuwa na wabunge wengi kama Chadema. Ukiondoa CCM, sisi ni chama ambacho kimewahi kuwa na madiwani wengi kuliko chama kingine chochote. Sisi ndio ambao tumekuwa na wenyeviti wa vijiji wengi zaidi kuliko chama kingine chochote, na wa vitongoji na wa mitaa. Kwa nini leo tunasema bila uchaguzi, bila mabadiliko hakuna uchaguzi? Sisi ambao tumeongoza majiji, tuliongoza jiji la Dar es Salaam, jiji la Mwanza, Mbeya, Tanga, Arusha, tumeongoza miji ya Moshi, Iringa, halmashauri nyingi, Karatu, kila mahali. Kwa nini leo tunasema no reform, no election? Kwa nini leo tunasema bila mabadiliko hakuna uchaguzi? Kwa nini? Sisi ambao tumekuwa wabunge, mimi nimekuwa mbunge, Sugu amekuwa mbunge, Haonga amekuwa mbunge, Mwakajoka amekuwa mbunge. Kwa nini leo tunasema tuzuie uchaguzi? Hilo ni swali la kwanza ambalo tunahitaji kulijibu kwenu wananchi, ili mtuelewe. Tunaelewana? Iko hivi ndugu zangu, tumefikia uamuzi huu kwa sababu imefika mahali uchaguzi wa nchi hii hauwezekani tena. Imefika mahali nyie wananchi mnaopiga kura kila mwaka, kila mwaka wa uchaguzi, hamwezi tena kuchagua viongozi mnaowataka. Uchaguzi wetu sasa hivi hauamuliwi na kura za wananchi, unaamuliwa na bunduki za mapolisi, unaamuliwa na mabomu ya mapolisi, unaamuliwa na vifaru na magari ya kivita ya majeshi yetu. 2015 hapa Vwawa ilikuwaje? Kwenye ubunge hapa Vwawa ilikuwaje 2015 kwenye uchaguzi wa mbunge? Mbunge wenu ameshinda, lakini aliyetangazwa ni wa CCM na ametangazwa kwa sababu ya nguvu za kijeshi. Hapa kwenu, tusiende mbali. Tunaelewana? Mnanielewa? Kwa tumefikia mahali ambapo uchaguzi wetu sasa hauamuliwi na sisi raia, unaamuliwa na bunduki za mapolisi, unaamuliwa na majeshi, unaamuliwa na mkurugenzi, unaamuliwa na watendaji wa kata kwenye udiwani. Sasa namna hii hatuwezi tukafanya chaguzi tena. Chaguzi zinazoamuliwa na wanajeshi badala ya kuamuliwa na wapiga kura, hizo sio chaguzi tena. Mnanielewa? Na hii habari imeanza baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2015. Kabla ya 15 kulikuwa na ushindani, hawakuwa wanaengua nchi nzima. Sasa hivi wanaengua nchi nzima. Kabla ya 15 ilikuwa ukijipanga sawa sawa na watu wakawa wakorofi, utatangazwa mbunge au diwani au mwenyekiti wa kijiji. Sasa hivi wanaengua nchi nzima. Kwa hiyo hata kwenye uchaguzi wenyewe hatuendi.
Fanyika uchaguzi, wanakuja na vifaru, wanakuja na wanajeshi, wanakuja na bunduki na wanaua, wanaua. Mwaka jana wameua kijana wetu hapa Tunduma hapa, Stephen Chalamila. 2020 waliua watu zaidi ya 10 Tunduma hapa, au nakosea? Mwaka jana sio Chalamila peke yake, kule Manyoni kwetu wameua mwenyekiti, mgombea mwenyekiti wa kitongoji amepigwa risasi 4 na mapolisi mbele ya mke wake na watoto wake ili asigombee mwenyekiti wa kitongoji. Unaua mwenyekiti mgombea mwenyekiti wa kitongoji kwa risasi, ikifika kwenye urais itakuwaje? Wataua wangapi? Kwa nini shida hii ni shida ya mfumo wa uchaguzi? Tunaposema mfumo wa uchaguzi ndio tatizo, tuna maana gani? Mfumo wa uchaguzi ni nini? Mfumo wa uchaguzi ni zile taasisi zinazosimamia uchaguzi, Tume ya Uchaguzi, TAMISEMI, Jeshi la Polisi na vyombo vya aina hiyo. Vyombo vyote vinavyohusika na uchaguzi vinatengeneza mfumo wa uchaguzi. Sio vyombo hivyo tu, katiba ya nchi. Katiba ya nchi inasema nini juu ya uchaguzi? Sheria za uchaguzi zinasema nini juu ya uchaguzi? Hasa ukijumlisha vyombo vinavyosimamia uchaguzi, katiba na sheria zinazosimamia uchaguzi, unatengeneza mfumo wa uchaguzi. Tunasema huu mfumo wa uchaguzi ndio tatizo. Kwa nini? Kwa nini? Sababu ya kwanza na kubwa kabisa, huu mfumo wa uchaguzi katika nchi yetu ni mfumo wa rais. Ni mfumo wa rais, unadhibitiwa na rais kutoka juu mpaka chini. Na nyie mnafahamu rais wa nchi hii siku zote ni mwenyekiti wa CCM. Kwa mwenyekiti wa CCM ndiye anayedhibiti mfumo mzima wa uchaguzi. Kwa sababu mwenyekiti wa CCM ndiye anayeudhibiti mfumo wa uchaguzi, anatumia udhibiti huo kuipendelea CCM. Udhibiti huo ukoje? Tume ya uchaguzi ni tume ya rais, inateuliwa na rais yote. Mwenyekiti wa tume ni mtu wa rais, makamu wake mtu wa rais, wajumbe wa tume wa mteule wa rais, mkurugenzi wa uchaguzi mteule wa rais, wakurugenzi wa halmashauri wanaosimamia uchaguzi Mbozi na Tunduma na Singida na wapi, wateule wa rais, wasimamizi wa chini wanaosimamia udiwani na huko chini kwenye vituo vya kupigia kura, wote ni watu wa rais, ni watu wa TAMISEMI, au sio? Ukienda kwenye kibao cha shule ya msingi yoyote nchi hii, kinaanza na maneno gani? Ofisi ya Rais TAMISEMI. Kwa hiyo walimu wanaosimamia kwenye vituo watu wa rais, watu wote wa TAMISEMI watu wa rais. Na wakati wa uchaguzi wanaambiwa hakikisheni CCM inashinda kama mnapenda ajira zenu. Nasema uongo? Sasa kwa hiyo huo mfumo wa aina hiyo hauwezi ukatenda haki kwenye uchaguzi wa vyama vingi. Refarii wa mpira hawezi akawa vile vile mchezaji wa mojawapo ya timu zinazocheza uwanjani, atapendelea timu yake, au nakosea? Na ndio tatizo la nchi hii, kwa sababu wanaosimamia uchaguzi ni watu wa CCM, wanapendelea CCM.
Na ndio maana ikishindikana, tukiwashinda, wanatuletea mitutu ya bunduki, wanatuletea majeshi, wanatuletea usalama wa taifa, wanaua watu, wanafungulia watu kesi za uongo, wanatangaza matokeo feki. Mfumo wetu wa uchaguzi sasa, wanapoandikisha wapiga kura, tunajua lazima wataandikisha watoto wadogo, wataandikisha marehemu, wataandikisha watu wasiokuwepo kabisa. Nasema uongo? Alafu inapofika uchaguzi, kila polisi ana kibegi mgongoni. Kibegi cha nini? Kina kura feki. Wanaingia kwenye vituo, wanajaza maboksi ya kura kwa kura feki. Kila mwalimu anayesimamia kwenye kituo anaingia na kabegi mgongoni. Kabegi kana nini? Kana kura feki. Matokeo yake ni kwamba CCM wanachaguliwa kwa mamilioni ya kura feki. Mnanielewa? Kwenye uchaguzi uliopita tu tunaweza kuthibitisha kwamba kwa wabunge wa CCM waliongezewa zaidi ya kura milioni 2 feki. Sasa kura milioni 2 kama anakushinda akikupita kura moja tu, fikiria wameongezeana kura milioni 2 kwenye majimbo 264. Tunatoboaje? Matokeo ya urais hayajatangazwa mpaka leo. Ukiuliza yeyote yule, muulizeni mkurugenzi wa hapa, Magufuli na Samia walipata kura ngapi Vwawa au Songwe au Mbeya au Dar es Salaam? Waulize tu uone kama watakwambia. Hawawezi kukwambia kusema matokeo hayapo. Wanasema tu tume imetangaza wameshinda. Hawajashinda, wametangazwa. Ndio.